Ni mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikijiwinda kukabiliana na timu ya taifa ya Uganda. Lakini mazoezi haya ya timu ya taifa ya Tanzania hayakuanzia hapa, na safari ya Taifa Stars ilikuwa ni mbali. Na je, ilitoka wapi? Tujikumbushe. Safari yetu ya kuelekea Brazil kushiriki michuano mikubwa ulimwenguni ya kombe la dunia ilijaa misukosuko, mawimbi ya kila aina ya ablakadabra. Tukakutana na Morocco na hapa nyumbani tukawafumua mabao 3-1. Tukaenda nchini kwao kama ilivyo ada kwa ila nyingi, wakatufumua mabao 2-1. Hapa nyumbani tena akaja tembo wa Cote d'Ivoire, akatumia mabavu na uzoefu, akafanikiwa kuvunja himaya yetu. Machozi akatumwaika na ingalikuwa ni ndoto wala tusingejali. Sasa tunawageukia Uganda wanaoshika nafasi ya 80 katika viwango vya FIFA na Stars ikishika nafasi ya 121. Hapa Stars inafanya mazoezi ya ima faima, huku meneja Leopard Taso Mukebez akisema anafahamu umuhimu wa mchezo huo, na mwalimu wa walinda mlango Juma Pondamali akimpa somo la kuondoa msongo wa mawazo golikipa namba 1 na nahodha Juma Kaseja asiwe na babaiko.
Kwa ujumla kwa kweli ni nzuri, vijana wanaendelea na mazoezi kama unavyoona, na mpaka sasa hivi sina majeruhi, hakuna majeruhi isipokuwa ni maumivu ya kawaida kwa wachezaji, labda ya misuli, lakini in general kwamba wote wako vizuri.
Makipa wako vizuri, makipa wako vizuri mpaka sasa hivi kuna ushindani mkubwa tu kwa sababu ukimwangalia kama Juma kwanza moja tulikuwa tumempa somo moja la psychology mle ndani, tukamwambia uachane na mambo kama vile club labda imeamua labda imekuletea matatizo kama haya, usiafikirie, kwa sababu kitu kimoja katika linki za FIFA mtu anapanda kiwango kutokana na national team, sio vilabu.
Hatuna shaka tuirudishe rasini hali iliyotangulia, hakuna dhiki kwa dhiki. Stars twakutakieni kila lenye heri siku ya Jumamosi, muifumue barabara Uganda. Na hayo ndiyo ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambaye siku ya Jumamosi itakabiliana uso kwa uso na Cranes kutoka Uganda. Kutoka uwanja wa Taifa Dar es Salaam ni Hemedi Kivuyo, ITV.